Lakini niwasihi wakuu wa shule, walimu wakuu, basi mkirudi na nyie kama mtakwenda mkajitambulisha vizuri, waanze kuwatumia, kwa sababu kuna miradi mingi imekwama kwa sababu ya kutotumia vizuri NeST. Lakini pia tunashindwa kupata taarifa vizuri kwenye mifumo na kadhalika. Kwa hiyo ninaamini walimu wataenda kuwatumia, na wasipowatumia ni swala la muda. Wao ndio wasipowatumia watakuwa na nafasi chache kuwa kwenye nafasi zao, kwa sababu wasipowatumia na nyie mpo, manake mambo hayataenda, na baadaye itakuja kugundulika kwamba wao ni tatizo. Watu wameandaliwa, wana ujuzi, lakini hawataki kuwatumia, na kiongozi wa namna hiyo anakuwa na muda mfupi kuwa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo tunawashauri sana ushirikiano. Naomba nitumie fursa hii kuwataka wahitimu wote kuitumia vizuri elimu mliyopata ADEM na iwasaidie katika utunzaji wa mazingira. Swala la mazingira nalo ni muhimu, na usimamizi wa uwiano wa usawa wa kijinsia katika upatikanaji wa elimu nalo ni jambo muhimu hili. Elimu jumuishi nayo ni muhimu sana. Kupiga vita rushwa, kupiga vita madawa ya kulevya, kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kama ambavyo tumesikia kwenye wimbo wenu hapa. Maswala haya ni mtambuka, hivyo yasiposimamiwa ipasavyo yanaweza kuleta athari mbaya kwa mtu binafsi, taasisi na taifa kwa ujumla. Kwa mantiki hiyo, wahitimu mtambue kuwa mnategemewa sana kutumia umahiri mliopata kutoka ADEM na kuwa mstari wa mbele katika kupambana na changamoto hizo. Ndugu mtendaji mkuu, nimesikia changamoto mbalimbali zinazoikabili ADEM pamoja na maombi yenu kwa serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini pia Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Serikali itashirikiana na ADEM kukabiliana na changamoto hizo ili taasisi itekeleze majukumu yake kama yalivyoainishwa. Aidha, ADEM iendelee kutafuta rasilimali kwa njia mbalimbali zikiwemo kushirikiana na taasisi mbalimbali kama ambavyo nimekwisha kusema na mashirika mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Vile vile iongeze ubunifu utakaosaidia kuja na vyanzo mbalimbali vya mapato kwa ajili ya maendeleo yake. Ndugu mtendaji mkuu, baada ya kusema hayo, ninawatakia baraka tele katika maisha yenu nyie wahitimu na wengine wote mlioko hapa, na katika kutekelezaji wa kazi zenu za kila siku kwenye maeneo yenu ya kazi. Mwisho niwatakie safari njema na kurudi sehemu mbalimbali za kazi mkiwa na malengo na mipango mizuri ya utendaji kazi ili kuleta mafanikio chanya kwenye sekta ya elimu. Lakini kwa sababu tunaelekea ni mwezi wa 12, tuwatakie Krismasi njema mwezi wa 12, lakini pia tuombe Mungu tuweze kuona mwaka 2025 ili tuendelee kujenga nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu abariki Watanzania wote, na asanteni kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.